Ile mechi na Al Ahly ile Hajacheza kabisa, anasema huo mpira atakaocheza hiyo tarehe 19 ndio uliomfanya engineer msajili.
Na Belouizdad pia hajacheza.
Kwamba nitokea aingie Tanzania hajaonyesha kiwango ambacho atakionyesha siku hiyo.
Huyo Pacome huyo. Huyo Pacome huyo, yani hajawahi kuonyesha uwezo wake tangu amekuja Tanzania, ndo anataka aonyeshe tarehe 19. Halafu Azizi anasema yani tangu kaja Tanzania, yani mechi ambayo hajawafunga Simba ni mechi moja tu, ile ya juzi.
Kwa
Basi.
Yani ile ya juzi yeye ndo hajawafunga Simba, tangu kacheza na Simba hajawafunga, kwa hata kufidia ile mechi ya juzi na mechi hii afidie.
anawatamani zaidi.
Afidie.
Azizi huyo.
Afidie.
Dube hajafunga muda mrefu, ndo kaanza kufunga jana kwenye timu yake ya taifa.
Kasharudisha kasi yake ya kitambo.
Kashaanza kurudisha magoli mwilini. Na watu pekee ambao wanawafungaga mara nyingi ni wadunduka.
Ila kumbuka safari hiyo wana golikipa Kamara, Spiderman.
Ndio kapigwa mbili na kosi. Ukipiga hapa na stand tu hivyo.
Ukipiga hapa imo.
Hiyo ukipiga tu hivi hapa na stand imo, anatokea sana. Hajui hata position zake.
Unataka kumwiga Djigui Diarra?
Eti milioni wa
Professional. Djigui Diarra anatoka na akili zake, anajua timing inatoka. So unatoka afu hujui unarudi saa ngapi?
mpaka to.
Watu sio wanatuma yule nalo mjamaa kosi yule.
Yule anaitwa sijui nani, Mohamed nani sijui.
Sijui nani, sijui Mohamed nani sijui.
Anachungulia tu. Chungulia. Chungulia.
Kwa hiyo nyinyi mnatarajia kwamba mnaweza mkapiga mipira hiyo ya kumfunga Kamara ya mbali.
Sasa kama kafungwa na Tobo ashindwe ya mbali jamaa. Tobo yupo hapa na hapa, Max anapiga Tobo hapa na hapa. Anaangalia.
Hapa
Sasa hapa na hapa, wewe hujaona pasi zimepigwa pasi mia ngapi pale? Haijaguswa pa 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 pa.
kama PlayStation.
Bwana.
Kwa hiyo GODYANGA tumekubaliana kwamba hamna mchezaji.
Mimi sina nemofia wala sina uo kwamba eti nikilala usingizi nawaza kwamba kuna beki mmoja atamkaba pale beki striker wetu. Huyo beki simuoni kwa sababu Chefondo Maloni ndio beki wa ovyo, sijawahi kuona katika wasajili wao wote wa ovyo. Yani Chefondo Maloni ndio beki wa ovyo kabisa. Wanawaza wao kwenye Chefondo kwenye kucheza, sio ukabaji. Sifa ya beki kwanza ni kukaba.
Kaba.
Sio kwamba yule beki eti mtulivu anajua kupiga pasi hasa ndo nini.
Baadaye.
Anatakiwa kwanza ajue kukaba kama Ibrahim Bacca, afu mambo mengine afuate. Kwa hiyo kuwaza kwamba kuna beki atanisumbua, wao wenyewe kwenye mawazo yao wanasifia timu yao kwenye kiungo cha nani? Cha Debora, sio Debora, sio dada.
Fernandez.
Makiwela
Mapambo.
Yule dabi iliyopita alimtoa pale kukana full tank.
mhudumu. Na wenyewe wakwambia sasa hivi akifanywa hesabu tu wameisha, wataki hata atolewe. Sasa mapafu ya kupambana na wanaume anayo.
Sasa ayo.
Sasa kwa Fumau nitajie basi, nitajie kwa upande wao mchezaji ambayo unamhofia, yani unaweza kusema kwamba anaweza akatuzuia furaha yetu siku hiyo nisiimbe tena.
Full tank alikuja Kibadeni.
Kibadeni vipi tena wakati Kibadeni hayupo sasa hivi?
Ndio huyo sasa, mimi sina mwingine. Mimi Kibadeni yani.
Alipiga gati.
Kwa hiyo kwa sasa hivi hamna mchezaji ambaye
Na tunamtaka.
Hakuna nani wa kunitisha.
Na hilo hebu muombe mchezaji wa Yanga arudishe ile hatiki. Omba.
Tunataka tuvunje.
Ile hatiki ya Kibadeni.
Mwiko tuvunje ule. Wai mpaka Kibadeni sasa hivi ana jambo lake.
Umri ule anatamba na hatiki ya Yanga.
Lazima.
Hebu wachezaji wetu mmoja kati ya hawa mastweka Mzize, Baleke, Dube, katika zile striker za Yanga zile.
Muda au mzizi. Hebu kavunjeni ule. Ule utambio ule.
Mmoja aweke hatiki. Na ikitokea kama kuna mtu ana goli mbili, ikitokea penalti apewe.
Apewe.
Amalizie tu ile shughuli tuvunje ule mwiko. Maana yake ndio kitu alichobakiwa nacho.
Bas.
Na kile kisasi cha chuma sita tumalizane nacho tarehe hiyo. Au unasemaje?
Bas. Kata kiu kwanza, kata kiu.
Maana tumeongea vitu vingi.
Wanakata kiu wamezunguka yani ila katika watu ambao wanakata kiu kweli kweli.
Bwana mimi chupa ya tatu najua.
Ya tatu hiyo.
Chupa ya tatu stani, moja nimekunywa tayari.
Ile pale.
Ile kule. Bwana mimi nakata kiu na maji haya matamu. Alafu unajua maji usimu ukiwa na njaa usinywe maji, kunywa maji ya GSM.
Bwana, matokeo pap dakika 90. Unaziona ngapi?
Mimi binafsi tena hii ngoja niangalie kamera vizuri.
Tena.
Sababu hapa naweka kitu ambacho mtu anaenda kuokota hela.
Ili kupitia Betika ya tupe.
Amna amna nane.
Sasa mbona umeangalia huku, angalia pale.
Amna amna nane.
Na
Yaani hiyo natoa mimi.
GODYANGA.
Kipindi cha kwanza wanaokota 3. Kipindi cha pili wanaokota 5, 8. Wakishaona 3 mpaka half time. Msirudi. Kiama mtakumbuka maneno yao.
kimbie. Hivi kuna mechi walishakukimbiaga.
Washakimbia hawa. Soma la moja, mimi nakumbuka shakimbia shamba la bibi, washatukimbia Benjamin Mkapa. Hii amna amna 8.
Fumau.
Basi Sharif Godi ameshaongea.
8 na wewe unakandamizia hapo hapo.
8 na mimi. Anaposema Godi, anaposema Ally Kamwe, wewe unataka nini sasa? Hao ndo masharifu wenyewe wakiongea mambo yanatiki. Sasa 8.
8.
Na nje hapo zikipungua ama zikipungua zinapungua 2, 1.
Kwa hiyo inakuwa 6. Bwana tumalize na shairi. Naanza na mshairi mpya mjini. Godi Yanga mashairi.
Shairi nyingine tena.
Fumau amekupamba. Fumau kakupamba. Akasema kwamba wewe saizi ni mkali wa mashairi. Sasa we kama linakuja kwa sasa hivi we lije tu lichwani.
Lije lenyewe yani.
Yani lije tu we flow tu.
Lije automatically. Au la Dube.
Usimwangushe mwalimu wako.
Lile shairi.
Au kuelekea kwenye dabi, hamjaandaa shairi kuelekea kwenye dabi. Maana lipo la baada ya dabi.
Ya kwenye dabi ndio hilo tunasema. Tunasema hantu Yanga hantu na huruma, tunawaambia kabisa hatuachi salama Oktoba 19.
Oh. 19.
Makoro zao lawama, utasikia timu waija.
Unganika.
Sasa hapo amemaliza Fumau.
Timu haina muungano.
Mimi nataka Godi. Twende kazi, twende.
Hizo Argentina Yanga.
Hii Yanga kweli noma kama shoti ya umeme. Aziz Ki Clatous Chama alafu na Pacome. Golini hana huruma Dube mwana mfalme. Hivi wataleta timu ama watatukimbia?
Ukimpanga namba 9 lazima akulize. Nyavu anazitikisa ni Clementi.
Mzize.
Nyavu anazitikisa ni Clementi. Hapa tunahesabu 1 mpaka 10.
Mzize. Nipe lile.
Au tuanze.
Hapo hapo.
1,
Yanga inavutia ndo klabu namba 1.
2,
Makombe tutachukua mpaka watu kubali.
3,
Uwanjani tukiingia si chini ya goli 3.
4,
Kama wao wanabisha wayapime wayaone.
5,
Inanikumbusha mbali tuliwakanda goli 5. Ya nini kuficha ficha tuliwafunga madunduka.
6, madunduka, 7,
Mpira wa nchi Yanga pekee ndo baba.
8,
Kama nyie mnabisha tarehe 19 tukutane. Hapo ndo utapojua Yanga inatikisa.
9,
We ukimuona kolo we mpige hata ngumi.
10. Dunduka basi.
Mbona mnataka kumuumiza kameramani wangu?
Mtu si unajua asiwetee masiara.
Dunduka mmoja. Wewe kolo wewe.
Mnataka kuniumizia jamani?
Anaanzisha Diarra anampa Job Dickson.
Diksoni.
Haya kwake yao watola kwa kibaba geniki au choma sakontola kaizimaki ipakome hana papara kaitupa kwa kiste ilete.
Atola. Nikisoni. Kaizima kifuani. Stefani. Baba wewe.
Tarehe 19 tena baba tena, uwa Mzize uwa.
Kama namuona tena baba. Tena. Tena.
Kama hiyo game kama wanampa Mpenja utasikia assalamu alaikum Dar es Salaam, assalamu alaikum Tanzania, assalamu alaikum ni ya tatu kwa Afrika Mashariki na wapenzi wa soka.
Tena bwana. Eye. Wewe.
Ni mtanange dume, mechi ya wanaume, dabi ya Kariakoo, mechi ambayo inasimamisha nchi kwa dakika 90.
Ndio.
Hakuna kinachofanyika, macho masikio ni live kutoka uwanja wa Benjamin Mkapa. Miguel Gamondi Masa kutoka Argentina, mara mwisho aliwakanda Simba goli 1 na leo anarudi tena dimbani. Azizi Stefan anaika kwa Pacome Zouzoua tena wa Ivory Coast, wako kwa Prince Mpumelelo Dube, mwachia Maxi Mpia Nzengeli.
Ndio.
Alichofanya anarudia tena katika ligi kuu Tanzania bara, NBC Premier League.
Mtoto wa Bwana Yesu.
Mama mtumishi wa Mungu, pastor bwana,
Commentator namba 2 na moto.
sawazisha
Commentator namba 2 ilipigwa kama masiara hivi katika njia ya mpira, walizani mganga atawasaidia, lakini wapi, Kamara anaokota wavuni, inaenda kati, ni chuma ya 6.
lakini wapi? Bas.
Ni GODYANGA na Fumau Mashairi wamemaliza hivyo bwana, wanamaliza kwa mbwembwe kweli kweli. Na baada ya mechi hapo Oktoba 19 tutawatafuta. Je, watakuwa na mwembe hizo au watakuwa wameshakimbia tayari? Mimi ni Betha Mlimilwa, nyuma ya kamera alikuwa ni Maganga.